INI, my name is Temidayo na kukaribisha kwenye Matata News ya Matata Views. Tuzo za BET mwaka 2020 tayari zimeshatangazwa. Anazungumzia nominations za wasanii waliopata nafasi ya kuwa nominated kwenye tuzo za mwaka 2020 za BET. Tayari wameshafahamu majina yao kwenye categories mbalimbali kama mwanamuziki bora wa hip hop wa kiume, wa kike, wimbo bora wa kushirikiana, lakini pia na msanii bora wa kimataifa. Nazungumzia Best International Act. Category iliyokuwa ikiangaliwa zaidi na Waafrika wengi ni category ya Best International Act. Kwenye category ya Best International Act, wasanii ambao walikuwa wakitegemewa zaidi kuwepo kwenye hii category, bahati mbaya au nzuri, hawapo kabisa majina yao. Hapa namzungumzia WIZKID, namzungumzia Davido, namzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia Sauti Sol, Nasty C, Harmonize. Wote hawa wamepigwa chini na BET kwenye tuzo za mwaka huu, na wasanii ambao wamepata nafasi kwenye hii category ya Best International Act mwaka 2020 ni Burna Boy, Dev, Innos B, Ninho, Espir Noe, Sho Madjozi na Stormzy. Tuanze na Burna Boy. Burna Boy amekuwa na kipindi kizuri sana kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka huu 2020. Jina la Burna Boy ni kubwa duniani kutokana na muziki anaofanya. Burna Boy alikuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupata, na tuzo hii ilishindwa na mwanamama Angelique Kidjo. Na ukiachana na hiyo, Burna Boy amefanya ngoma zake zimeenda sana. Ukiangalia nchini Marekani ni mwanamuziki anayetajwa na kuzungumzwa sana. Alifanya media tour kubwa sana, naweza kusema ndio ilikuwa best PR ya mwaka 2019 2020 kutoka mwanamuziki wa Afrika. So aliweza kupush sana muziki wake kwa namna hiyo. Hizo ni sababu ambazo kwa namna moja au nyingine nina uhakika zinaweza zikampa tuzo hii Burna Boy. Mwanamuziki mwingine wa kumwangalia sana ni Innos B. Innos B ni mwanamuziki kutoka Congo, na Innos B alimshirikisha Diamond Platnumz kwenye wimbo wake wa Yope Remix, ambao wimbo huu umefanya vizuri sana, una viewers zaidi ya milioni 80 kwenye mtandao wa YouTube, umepostiwa kwenye channel ya Diamond Platnumz, na naweza kusema kuna uwezekano mkubwa wa wimbo huu wa Yope Remix wa Innos B ndio umempa nafasi kubwa ya kuwepo kwenye hii category, na influence ya Diamond imeonekana hapa kwa namna moja au nyingine, ijapokuwa Diamond Platnumz hajapata nafasi kwenye hii category. Kama kungekuwa na best collaboration kutoka Afrika, pengine Yope Remix ingekuwepo kwenye moja ya category ya namna hiyo. Mwanamuziki mwingine ambaye anaweza kuangaliwa sana ni Sho Madjozi. Sho Madjozi amefanya vizuri na ngoma yake John Cena, ni ngoma ambayo imempeleka mbali sana. Interview hii unayoiona hapa ilimpa nafasi kubwa sana pia Sho Madjozi ya kuweza kufahamika zaidi nchini Marekani na ulimwenguni kote, kwa sababu ile unakumbuka alifanyiwa hiyo surprise ya kutokewa hapo na John Cena katikati ya stage akiwa ana perform, so ilikuwa ni kitu poa sana kwake na ilimsaidia kupeleka zaidi mbali muziki wake. Mwanamuziki mwingine mimi namwangalia sana kwenye hii category ni Stormzy, kutokana na kile ambacho alikifanya mwaka huu uliopita na mwaka 2019. Ngoma ambayo Stormzy imempa nafasi, unajifahamu Stormzy ni mwanamuziki kutoka Uingereza, ni ngoma ambayo amemshirikisha Burna Boy lakini pia na Ed Sheeran. Ed Sheeran ni mwanamuziki tayari ana nafasi yake kwenye muziki, Burna Boy tayari ana nafasi yake kwenye muziki. So Stormzy kuweza kuwashirikisha wasanii hawa wawili, kumshirikisha Grammy nominated artist, kumshirikisha best, naweza kusema mwanamuziki bora wa muziki wa R&B duniani, namzungumzia Ed Sheeran, kunampa nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Hao ndio wasanii ambao mimi nawapa nafasi sana kwenye hii category ya Best International Act. Thank you so much kwa kuendelea kufuatilia Matata Views. Kama bado hujatufollow kwenye Instagram, there Matata Views, follow there, follow us there. Mambo mengine yataenda poa kabisa. Nifuate kwenye Instagram The Real Temidayo ili tuende fresh kabisa. This is Temidayo kwenye Twitter, Temi, I mean them Matata Views kwenye mtandao wa Facebook page yetu pale, like, mambo mengine yaende poa kabisa. Love you so much guys.